Lakini kwa upande wa siku ya leo tumewafundisha hasa ukatili wa kijinsia na wameweza kupata muda wa kutosha kuweza kudadavua na kuweza kuelewa jamii jinsi inavyokutana na ukatili wa namna tofauti tofauti. Na kwa siku ya kesho tutapata nafasi ya kutoka na maazimio ya namna mbalimbali tunaweza tukashirikiana na wao na wadau wengine ili kuweza kupambana na tatizo la ukatili katika jamii yetu.
Kwenye swala la community engagement au ushirikishwaji wa jamii, tumefundisha ile modo au mfano kutoka Tengeru ambako kunaonyesha namna ya zile kuzingatia itifaki mbalimbali wakati unapoingia kwenye jamii ili wasikose kibali kwenye jamii, kwa sababu jamii pia ina itifaki zake na namna ya kuingia au kutoka kwenye jamii lazima itifaki hizo zifuatwe. Kwa hiyo tuna wito wetu kama Tengeru, na tutakapokuwa tukiendelea kutoa mafunzo sehemu nyingine, tunataka tuwekeze sana kwenye masuala ya community engagement, uhakikishaji wa ushirikishwaji mzuri wa ile jamii husika, ili kuweza kuhakikisha kwamba zile programu zinakuwa za muda mrefu, zinadumu na zinaleta matokeo chanya.
Kwa kweli niseme mafunzo haya ni mazuri, yamefungua ukurasa mpya katika kada ya maafisa ambao watatoka hapa sasa hivi kwenda kuhudumia jamii. Na jamii yaamini kabisa kwamba watakapokuja kule, yale watakaokuwa wanawaelekeza na kuwafundisha ni yale ambayo tayari yamekubalika na ndio standard ambayo sisi katika nchi yetu tunataka tuende nayo. Tunataka tuseme kwamba kwa makadirio ya serikali au kwa makadirio ya tafiti zilizofanyika zilibaini kwamba kwa ukatili tunao, jinsi ukatili ulivyotamalaki sasa hivi na mbinu tunazotumia kwenda kuendelea kupambana nazo zitatumia zaidi ya miaka 135 kumaliza. Lakini sisi kwa Watanzania na kwa mafunzo haya tunayoyaendesha sasa, tunaamini tunaweza tukakabiliana na ukatili wa kijinsia kwa namna moja ama nyingine kwa muda mfupi zaidi kuliko ambao umetarajiwa.
Hivyo kupitia elimu hii napata uzoefu na kujiamini na kutembea kifua mbele kupitia wao na mitaala ya Jeshi la Polisi kuhusiana na kulinda raia na kupambana na ukatili na kuwa na polisi jamii. Basi tunatengeneza kitu kimoja cha kutengeneza jamii ili iweze kuwa na ustawi katika mapambano ya uhalifu.
Niko tayari kwenda kupambana na hivyo vitendo vyote vya ukatili katika jamii, sehemu yoyote ile ambayo mkuu wa jeshi ataenda kunipangia, kwa sababu tayari nimeshapata mbinu na najua jinsi ya kudili na hivyo vitendo vyote vya ukatili.